Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambao ametupa, uhai wa mwili ambao ni zawadi nzuri. Lakini pia namshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima wa roho ambayo ametupa. Hii ni zawadi ya pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba, inatufundisha kwamba tunazaliwa mara mbili. Binadamu anapozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake ni kuzaliwa kwa mara ya kwanza, na kuzaliwa kwa mara ya pili ni pale anapozaliwa roho yake. Kwa unapomwamini Kristo unakuwa umezaliwa mara ya pili. Na vivyo hivyo kuna vifo vya aina mbili. Kifo cha kwanza kama vile kuzaliwa kwa mara ya kwanza kumehusisha mwili, na kifo cha kwanza kinahusisha mwili. Na kama vile kuzaliwa kwa mara ya pili kunahusisha kuzaliwa kwa roho, na vivyo hivyo kifo cha pili kinahusu kifo cha roho. Biblia inazungumza kwamba wote ambao tumeokoka tunamwamini Kristo tumezaliwa mara ya pili. Kwa tujapokufa katika mwili huu, bado roho zetu zinakuwa zina uzima, zinaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha kwanza kabisa katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inazungumzia kwa habari ya uumbaji. Mungu akawa anaumba vitu mbalimbali katika siku ya kwanza hata siku ya sita anapokamilisha kumuumba mwanadamu. Lakini ukisoma sura ya kwanza na mstari wa 10 na wa 11, kuna kitu hapa Mungu anazungumza. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi: Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mstari wa 11, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake. Akaendelea na akaendelea. Kwa hiyo tunaona mahali hapo Mungu anasema miche, miti izaliwe, itokee kutokana na nchi, kutokana na ardhi. Lakini ukisoma katika mstari wa 20, Biblia inasema Mungu akasema, maji yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai. Kwa hiyo maana yake Mungu akatamka samaki na viumbe wote wa majini wakatokea kwenye maji, wakawa ni viumbe wa majini. Ukisoma katika mstari wa 26, sasa Mungu amemaliza kufanya uumbaji wa dunia yote, vitu vyote vimekamilika, mazingira yote yamekaa vizuri. Sasa anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale vitu hivi vyote. Kwa Mungu akatufanya sisi wanadamu kwa mfano wake. Sasa ukiangalia miche na miti imetoka katika ardhi. Ukiitoa miti katika ardhi au katika udongo, miti ile inakufa. Vivyo hivyo ukitoa wanyama wa baharini, ukiwatoa samaki katika maji, samaki wanakufa. Kwa lugha nyingine, hata sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ukitutoa katika uwepo wa Mungu, tumekufa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa ili tuweze kuishi vizuri, lazima tuwe katika ile ile nature yetu, katika asili yetu. Kama vile samaki ambavyo asipoweza kuishi bila kwenye maji na mti usivyoweza kuishi bila ya ardhi au udongo, ndivyo sisi hatutaweza kuishi bila ya uwepo wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 3, Yesu anazungumza maneno mazuri hapa. Anasema hivi, uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe nani Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo sisi ambao tunamjua Kristo, tumempokea Kristo, tumemwamini, tumefanyika watoto wa Mungu, tuna huo uzima wa milele. Kwa hiyo roho zetu zina uzima na miili yetu ina uzima. Kwa hiyo Mungu ametupa zawadi nzuri ya uzima wa mwili, lakini zawadi ya pekee sana ya uzima wa roho. Kwa hiyo unapoanza wiki hili kwa ajili ya shughuli zako mbalimbali, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya biashara zako, hata mnaotafuta kazi, hata ambao mna ratiba mbalimbali, mnapoanza wiki hii, mnapoanza siku, kila siku kumbuka kwamba hatuwezi kufanikiwa sisi kama watoto wa Mungu bila ya kuwa katika uwepo wa Mungu. Maana hiyo ndio nature yetu. Lazima tuwe katika uwepo wa Mungu ili tuweze kufanikiwa katika mazingira hayo, kwa sababu kila tutakachokifanya Mungu atakibariki, atabariki kazi ya mikono yetu. Mungu akubariki, uwe na wiki njema katika jina la Yesu.